Iko Nini. So kuna hii message nilipata kwa WhatsApp ile nilifind ikiwa very interesting, and this message made me want to learn more about this case than maybe originally nilikuwa na feel. Na message yenyewe ilianza hivi: "Hi Mwaf, I'm a huge fan of Iko Nini from Nax. I know one day you'll watch and probably do reaction about this NTV documentary. I don't want to appear as if I'm absorbing what Fred Matiang'i and Peter Mwanzo did, but just give the other side of the story as a Nakuru resident. I know you respect everyone's opinion and there is mine as a Nakuru resident." Then, of course, akanisetia hiyo poster ya Butchers of Nakuru. Alafu yes, na hii Butchers of Nakuru inakuwaga like one of those documentary series done by Brian Obuya. Ka hujai watch hizo documentary jo, baki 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 umecheki. So kila alifanya ni alitry kuni take back to Nakuru and showing me what was happening in Nakuru before hii story ya Butchers of Nakuru. So unajua ka story, ujui hiyo story ya Butchers of Nakuru, tulia tulia, tutafika hapo. So one of the videos alishare ilikuwa ni video ya ma residents wa Nakuru wakiitisha Matiang'i watumie makarao 'cause crime in hiyo area ilikuwa imeget super bad, so walikuwa wanataka wakuja waokolewe. So wacha tusikie.
Really want to say that the police, CS Matiang'i, please, I am requesting you, you must now send your people. You must now send your force to come and see what is happening here in Nakuru, Mawanga. Your people have tried, but I think with you being here, we shall have a better security, and we want to be protected, especially during this political time.
Yes, so kona shindwa nini kwa ina happen Mawanga around this time, kulikuwa na story ya kuna mademu watatu walikuwa wamededishwa hizo masai za Mawanga. So in the process, like watu wa Nakuru walikuwa na feel like they need a security to be beefed up, and they requested for Matiang'i to do something. And Matiang'i used to be the sort of guy who listens to the people. So what did he do? He ended up doing something.
In other news, Kasarani Sub-County Police Commander Peter Mwanzo has been transferred to Nakuru as the county police commander in a security shakeup brought about by the rising cases of criminal activities in the country's fourth city. In recent weeks, that saw 3 women killed in a span of a week in Mawanga area. Interior Cabinet Secretary Dr. Fred Matiang'i, who toured the area, announced the security changes during a public baraza in Mawanga, as he declared.
Yes, so kona shindwa kwa nini tunabonga juu ya hii stories, 'cause so far we are in agreement. So far we are in agreement. Kuna insecurity, security needs to be beefed up. Matiang'i decides to send people there and it becomes a good thing. But what ends up becoming bad is when you start giving the police space to abuse human rights. What are they going to do? They are going to do exactly that, and that's abuse human rights. And that's what Matiang'i alifanya. Alibaki ameenda huko na akaenda up ame do ile kitu I think Walami husema kujump the gun. So he ended up talking about what people will complain about even before we complained about that. And this one sentence ended up affecting the lives of 4 innocent people. So let's see how that happened. Ile siku ye mwenyewe as a CS, it was not even within his jurisdiction to kuchange like police boss na kumove police bosses. That's the work of the IG. But wacha tucheki kile Matiang'i alisema.
Intensifies.
Ndio huyu ndio police commander wetu mpya wa hapa, ambaye atakuwa na sisi hapa, atasimamia kazi mpya, kwa sababu tunataka uwajibikaji na kazi ifanyike vizuri, kwa sababu hatuwezi kuishi kwa nchi ambao wakora wanatembea kwa miji mpaka mchana.
Peter Mwanzo replaces Beatrice Kiraguri, who has served in that position for about 1.5 years. The Interior Ministry boss, who was accompanied by Inspector General of Police Hilary Mutyambai, DCI boss George Kinoti, and GSU Commandant Douglas Kanja, declared war on the confirmed criminal gang and other outlawed groups in Nakuru.
We will deploy unprecedented fire and force kwa hao watu, na mtu asije kunilecture mimi hapa kuniambia mambo ya human rights. Walikuwa wapi wakati wanaua watoto wetu? Yeah. Where were they when they were killing our children here? How do you feel? Nimekaa hapo kwa hiyo nyumba, I have sat there with pastor feeling pain.
So nacheki, so hapa kabonga juu ya vile alikaa hapo chini feeling pain, feeling what, and we all want justice. But as soon as he said this, vile alisema hiyo place ya mtu asikuja kumlecture juu ya human rights, and this is one of the reasons why I don't think this guy is fit to be president, because he's the sort of person who does not care about human rights. And we can't just be like, oh, Ruto does not care about human rights, oh, Ruto must go, alafu the next minute Matiang'i must come. We have to, you can't have your cake and eat it. If you believe in human rights, Matiang'i should not be anywhere near the presidency, and Ruto pia hafai kuwa near the presidency. And still ita hurt feelings zako, but pia Kenyatta alikuwa anatudedisha, Kibaki alikuwa anatudedisha, Moi alikuwa anatudedisha, Kenyatta alikuwa anatudedisha. Unajua the Kisumu 1969 Kisumu massacre, Wagala massacre ya Moi, hiyo pia iko. Alafu tukuje kwa Kibaki, of course, 2007, unleashed the police on citizens. Inaitwa nani? Uhuru 2017 elections, unleashed the police on citizens. This is why muchekaga sana nikisikia watu wakitoa zile zao za Ruto akikataa kutoka tutamtoa by force. Kuna hiyo watu washa try before, haumtaweza kumtoa by force. The only way tunaweza toa huyu msee ni through the vote and to make sure sisi wote tumetokea. Gap ikuwe so big that he can't try any tricks. Kitu yote unajidanganya tutaweza kumtoa by force, and ni juu ile time massacres zilikuwa zina happen Kisumu ulikuwa umefunga macho. So saizi, since saizi na kuaffect, umefungua macho, alafu unataka uambiwe kama mtoi that, oh papa, it's going to be easy, oh it's so easy, the police are going to have a conscience and the army will have a conscience and they'll end up, papa don't cry, they'll end up being on your side. Sawa, they'll not be on the executive side. You know that Ruto guy, the one who has like a trillion shillings, the one who can bribe like each policeman a million shillings. No, even if he bribes them, they'll feel nothing. They'll still be with you. Come here, papa. Okay, hiyo ndio kitu nataka kusikia, but hii ni Iko Nini, so hatuwezi kuambia ile kitu nataka kusikia. Sawa, okay. So the reality ni the only way tunaweza toa huu msee ni through the vote. Make sure umetokea, make sure nyanyako ametokea, make sure watoi wako ametokea kama wako old enough, make sure everyone ametokea. The gap needs to be so big that nothing can happen. Like ile IEBC wako tu, yenyewe tumetry calculus ikakataa, algebra ikakataa, Buddha, the numbers don't lie, you just have to go home. If the gap is small, tutakuwa na shida. So now back to Matiang'i and his abuse of human rights. So when he said this, what did the police do? The police sasa walifanya ile kitu ilikuwa covered kwa the butchers of Nakuru. Basically walienda kwa keja fulani, wakapata maboi wanne, wakatoa maboi wanne wakapeleka, yani wakatoa maboi wanne, wali execute wawili ndani ya keja pap next to each other, waki-execute I think mmoja nje, alafu mwingine alilia kabisa, because ilikuwa like madhake walikuwa wametoka kuzika madhake, akamwambia since lazima muniue na muue mabesi zangu, nataka muende muniue karibu na grave ya madhangu. And they actually listened to him, wakaenda akamdedisha karibu na grave ya madhake. So now you can see why when people are saying, oh, Matiang'i is the best, mi niko like z. What happened afterwards? Of course a cover up ile Matiang'i alikuwa involved in. So four innocent humans wali lose life zao hivyo. Alafu watu shindagwa na mimi, kwa nini mufight hizi story? Muzi fight juu najuaga sikuwagi na live in the world of it can't happen to me. It's a very good world. I think it's an evolutionary trait where the way evolution work ni as humans, you have to be able to survive. You have to be able to survive grief. You have to be able to assume that nature is not violent. You have to be. So in the process, what it does is it makes you believe that bad things can't happen to you. So it makes you believe that hakuna siku mtu anaweza kuja akutoe kwa nyumba, akuite mwizi na wewe si mwizi, alafu ende akudedishe. One of the kids waliodedishwa ni huyu mkid yuko na dread, alafu inasemekana that alikuwa 16 years old. I don't know how true that is. And the fact that alikuwa na dread, hawakumpiga, walimpiga risasi extra. I think hao wengine walikuwa wanapigwa risasi mbili, ilikuwa moja kwa kichwa na moja kwa chest, ile na wana make sure ime pierce through the heart. But sasa huyu alipigwa risasi tano. And then una turn around. That's why huu msee mwingine vile alicheki story akajua, mwafa kinini hata excuse Matiang'i atabonga juu ya nini. You can solve crime without kuumiza innocent people. That's what I'm trying to say. Najua you can solve crime. Yes, the crime in Nakuru was bad. What did Nakuru need? More police patrols, unajua, more police presence and Good detective work to catch those people. And what happened after wadedishe our maboi wanne? Now they ended up doing good detective work. And what did they find out? They found out that mse alikuwa anadedisha ama dame ama mother had nothing to do with these boys. So these boys lost their lives for nothing. So ilikuwa ni article ya November 15th, just majuzi tu, 2024. Ilikuwa Nakuru women murders, court hands Evans Kebwaro 28 years. Alafu pia kulikuwa na confessions of a serial killer, how one man's folly led to capture of confirmed gang members. Alafu ama gang members kulikuwa na Julius Otieno, Josephat Simiyu, Dennis Mbombolo, Isaac Kinyanjui and Makoha Wanjala. So this means that hawa watoi wengine ama wase wengine, Collins Kibet Kirui, Collins Kipkorir, Kevin Kipyegon and Dennis Kipchirchir did not need to die. So nikikaa hapa nianze kucriticize hawa sikuagi ati juu na nini crime lazima istopishwe, unajua, but we can stop crime the right way. We do not have to kill innocent people in the process as tunamaliza crime. And this is what happened, and this happened because of Matiangi. Matiangi kuishia huko na kuambia akina Mwanzo, msijali juu ya human rights, nyi vurugeni tu vile mnataka. Ajua the worst thing about human rights is they should not be, we should not give the police any time to suspend them. Kuna hii conversation nilihave na ubuda anaitwa the government deputy spokesperson. Part 2 itakuwa ikidrop, like yes, itakuwa ikidrop a few hours from now. And when part 2 drops, you'll notice one of the things that he talks about is kuna ukara alikuwa anaitwa Rashid. Rashid alikuwa Masai za Eastleigh, and Rashid used to do things the extrajudicial way. Kuna hii footage moja iligo round ya Rashid, ile boy fulani alikuwa tayari asha whatever, asha surrender. And what did Rashid do? Rashid alimkanyaga, alafu akaachilia kadhaa juu yake. And when you see that, of course you're like, ah, sawa sawa, ametidisha mategi. But shida ni ikiwa ni shootout, I totally support it, I totally understand it. But sasa ikikuwa ni kama tuna execute hivo, tunaacha space ya watu innocent kama akina ama Collins wawili wale walidedishwa. Alafu ukitaka kujua pia vile hii nchi no one cares about the poor. Don't forget, right now there's a Kalenjin president, and this Kalenjin president has never even taken his time kusema like, you know what, I need justice for those four Kalenjin boys. No one has ever taken time to think about that. That's how much politicians don't value you. Acheki. So that's another thing ile naambiaga juu ya positive ethnicity. Ukitaka kuangalia positive ethnicity, angalia Walami. Mlami mmoja alidedi 'cause alikuwa anaenda kustop boy fulani hizo masai za nini, boy akaenda pamemdunga, Walami wote wakagang up and they just came for that. So saizi wanamsupport. So in the process hii ndio ilipata kuna dem fulani pia Mlami ule alienda pakienda kwa park, alafu akaita dem boy black, like a 5-year old kid, akamuita the N word. And what did white people do? Walienda up wakidonatia huo dem mzungu pesa mingi kabisa. So try kuimagine hapa sasa, hao maboy, wacha niseme majina zao, maybe Oscar Sudi hajaisikia: Collins Kibet Kirui, Collins Kipkorir, Kevin Kipyegon na Dennis Kipchirchir. Saa hizi msee ana run the police docket ni Murkomen. Murkomen has never even taken a second of his day to be like, you know what, I need justice for these boys, because what happened to these boys should not never have happened. And what happened to these boys goes to show us what Matiang'i stands for. And Matiang'i stands for human rights when they are convenient to him. If this guy ends up as president, what is he going to do? He's going to suspend human rights. Najua. And the funny thing about this is watu wanafikiria like, oh, he's going to be, no, we can get someone else. We don't always have to get someone who tunajua atakuwa akisuspend human rights. We don't need that. We need this country to be a country governed by law, and it can be governed by law. The only thing we need to stop is corruption. If we stop corruption and greed, where people think that they can get away with anything, then we are on the right track. So tukiangalia seka kina Mwanzo, yes, wasa walikuwa like, oh, mrudishe, mrudishe, na watu walikuwa wanasema mrudishe, walikuwa wanasema hivyo because they also think it can't happen to me. That it can't happen to me phenomenon is a very interesting one. I've talked about it before. Nilibongaga juu ile story ya tuko tunawork na udem alikuwa anaitwa Angel, and I've never forgotten this day. So tunawork na boy anaitwa Angel, then someone calls us and tells us, ni aje, kuna moto Nakumatt. So tulikuwa Ghetto Radio, tukasimama kwa balcony, tukaangalia Nakumatt, tukaona iko on fire. Tuko like, damn, we hope people are safe.
Ilikuwa like around saa 7, saa 8. We stay. Udem anafaa kuanza show yake 7 p.m. At 7 she's not around. Try calling her, yuko mteja. Mimi kama mdosi wake, I was super angry. I'm like, udem achukuagi job yake seriously? Like, this is annoying. You can't miss work and then be mteja and you've not told us where you're going. You've not told us nini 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 nini. Okay, saa tukaget mtu kufanya show yake. Saa 2 yuko mteja, saa 3 yuko mteja, saa 4 yuko mteja. Then sasa ndio kila mtu akaanza kuuliza like, ooh, nini, yuko wapi? Then kuna mtu akasema udem alituambia that at some point leo alikuwa na plan kupitia super kununua kitu, so what if alienda kwa super? So mimi na msee anaitwa Robo, unajuaga Robo, tukaishia tao. Nakumbuka tulienda tukasema pale karibu na Serena, tunaangalia hiyo place na hiyo place na ban shida udem anaweza kuwa iko hapa 'cause no one can reach her. Then the next day, one thing I've never forgotten is since udem alikuwa kwa Cobra Squad, tukaenda tumepata the message and we passed the message to the government spokesperson at that point, alikuwa Alfred Mutua. And Alfred Mutua the next day, I think at around 11 a.m., confirmed to us that her phone last pinged at Nakumatt. And that's when we realized that we'd lost our colleague. But the first time when we saw the fire, hatukufikiria that our colleague can be there. Why didn't we think our colleague can be there? Because as humans, we have this thing, and I think it's an evolutionary trait. I think it helps us to survive. It helps us to manage stress, anxiety, and all those things. And the thing that we always have is, it can never happen to me. And that's why we believe that the police can never come to our house, pick up any of our loved ones, waende huko na wa execute. Ama boy, acha nikuambie, wawili waliexecutiwa. Hizo images ziko, endeni muwatch The Murders of Nakuru, the Butchers of Nakuru, endeni muwatch. Walidedishwa kwa keja. Boy moja alisema joke, najua mnaenda kunidedisha, nimetoka tu kuzika madhangu, endeni mnidedishe karibu na grave ya madhangu. And they did exactly that. These were innocent boys. They were not involved in any gang. When the police first came out, Peter Mwanzo alisema that hao maboy walitokea na bows and arrows kwa highway, karibu na barabara, wakaambiwa stop, waka exchange fire na arrows, whatever. Alafu baadaye when the lie could not keep up, ndio ikakuwa like walienda kwa hao wakaambia wafungue, ndio maboy wakatokea na bows and arrows. Tikio nonsense. That's why mmoja akadedishwa nje ya hao, ule mwingine akaenda akadedishwa karibu na grave ya madhake, wale wengine wakadedishwa kwa kitchen. Alafu kuna mmoja wao ule dem yake alikuwa hapo na dem alikuwa pregnant. Dem aliambiwa nini? Dem aliambiwa usikae hapa kwa hufai kuona kile tunaenda kufanya hapa. Nacheki. So I know most probably you believe it can never happen to you, but you have to understand why some of us who don't think they're special in any way feel like we need to have the sort of country where human rights are always protected. If baadaye when they found the murderer, ukitaka kujua how sad this story is, it gets even sadder, is the fact that when they found the murderer, who was Evans Kibwaro na mabeste zake, Evans Kibwaro was sent to prison for 28 years. So after 28 years, most probably he's going to be free. But you know who's never going to be free? Collins Kibet Kirui, Collins Kipkorir, Kevin Kipyegon, and Dennis Kipchirchir. These ones will never be free. And you know who else will never be free? Their families. Their families will always remember that they lost these people who are between 16, I think, and 21 years old. Walikufa hivo wakiwa kejani. They were innocent. They were in the house. They were not out there. Iko Nini.